Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.
Hey.
Naam.
Ah, habari.
Safi sana. Uko fiti?
Muda mrefu bana.
Eh, niko poa.
Ehe.
Nimetulia tulia tu.
Ehe.
Labda wewe niambie.
Mimi niko salama. Nilikuwa nafikiri unanipima.
Sasa nakupima kweli, mimi nataka kupima.
Najua mtu mgumu kupata sana ni wewe.
Mm. Ah, ni sawa. Mimi niwazoea.
Jamangu lazima record.
Okay.
Na recording siku hizi.
Mhm.
So mimi nikienda hivyo hivyo tu.
Ah, okay.
Muda mrefu.
Eh, niko shughuli shughuli nimekuwa nazo, niliamua niende nipumzike kidogo, hata mimi nisikie kama watu wengine.
Ehe. Okay. Hata umechange. Hata nilikuwa nashangaa unajua umeniambia niambie msee wa Uber anisimamishe kwa hiyo hoteli, acha nisitaje.
Eh,
Juu wewe nimeona unapendaka privacy sana, unataka kujua mahali unapumzikianga.
eh, ah, sitakangi ndio hiyo sasa.
Sasa nikashangaa, huyu ameniita huko hata hakuwa amenipanga.
Mhm. Eh, ni
Eh? Nikashindwa huyu jamaa kwani rada ni gani?
mm, okay.
But nashukuru nimefika, ingawaje nimekukalisha sana.
Aha. Ah, sina shida.
Ama?
Mimi nilikuwa nimeamua nipumzike kidogo.
Okay.
So wakati uliniambia unataka kuniona, nikasema nitakungoja ngoja tu ufike, alafu tujue namna gani.
Ehe. Okay. Oh.
Otherwise, aha, maisha inakupeleka aje?
Mimi niko salama. Msikii maisha tu ni kupigana nayo. Kawaida maisha si rahisi.
Eh, aha.
Ni kung'ang'ana tu nayo, si unajua saa hii venye Kenya kuko tu mambo tunakubali tu venye nakuja.
Mm, mm, okay.
Ndio saa hii pia mimi tu niko kwenye streets nikusukuma tu manze.
Mm. Mhm. Mama kupambana na maisha.
Inabidi.
Aha.
Inabidi juu sasa usipopambana na tutafanya nini?
Mm.
Hakuna kitu kingine.
Okay. Mimi niko nimekuwa alifu kwa hizo siku zote, na unajua lazima pia mtu ukuwe na maisha yako na ufanye mambo yako mengine.
Yes. Yeah.
So kitu ya maana tu ni kuomba Mungu na kumtegemea.
Ya ukweli. Yes.
Unajua sasa pasipo Mungu hakuna kitu tunaweza fanya. Hata kufika leo, unajua ni Mungu ametusaidia, na hata hatungejua kama tutafika, lakini unaona tuna
Ni kweli. Yes. Hata kitu kingine sikujua kama utakubali tupatane. Hiyo ni kitu kingine.
eh, hapana. Unajua kitu moja, mtu akikupigia simu akwambia nataka kukuona, kitu ya kwanza unajua ni watu lazima waheshimiane, na heshima ni kitu ya maana, sababu unajua unaweza kudharau mtu alafu unapata pengine yeye ndiye ako na kitu ambayo ingekusaidia ama pengine ako na kitu ambayo angekwambia ambayo ingekuwa ndio ya maana.
Yes. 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 Kweli. Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
So kitu ya maana inakuanga unaheshimu mtu, unamsikiza mtu kwanza.
Yes.
Ukishasikiza mtu, kama ataongea kitu hutaki, si obvious wewe ni mtu utakataa, lakini huwezi kataa kitu na mtu hajakwambia ni nini alikuwa anataka.
Yes. Hapo ni kweli.
So hiyo inakuanga vizuri kuwa na heshima, yaani watu wote lazima muheshimiane tu, hiyo ndio kitu ya maana.
Okay. Kidogo tu niruhusu nichukue hii kitu yangu.
Ah, oh, okay.
Ya, kidogo dakika moja tu afande.
Sawa sawa. Mhm. Mm. Mm.
Yes.
Mm. Okay.
Iko tu sawa.
Ah, sawa sawa, mimi niko nimetulia tulia tu, nimekuwa nikisafiri safiri kidogo, lakini nashukuru Mungu sasa mambo iko sawa, ni kuangalia maisha venye inaenda tu.
Yeah. Okay. Yeah. Yes. Okay.
Mm.
Ah, hiyo iko sawa.
Mm. So niambie, labda niambie.
Ehe.
Mimi nilikuwa nimeitisha hii ni kunywa kunywa kidogo, so karibu ujumuike na mimi.
Oh. Ndio nimeshakuja.
Eh, ndiye sasa eh, si ndio uliniambia?
Oh, naona ulikuwa ushawapanga. So unaona umeitisha wawili. Ulikuwa umejua nafika.
Ah, ndio hiyo sasa.
Ah, iko tu sawa. Nashukuru eh.
Ah, ndio hiyo.
Ah.
So ni hivyo, ni kupambana na maisha, nilikuwa lifu kidogo, so nikaamua niende nifanye mambo yangu, hata mimi nichunge ng'ombe kama watu wengine.
Ehe. Okay. Okay.
Fanya shughuli zangu hapo kidogo, nikaona sasa nimezimaliza, nikaona acha nirudi.
Yeah. Oh.
Ah, ndio hiyo.
Safi kabisa.
Ah.
Ya itoki.
Mhm.
Lakini iko tu sawa. Hata bila iko tu sawa.
Mhm. Mhm.
Unajua sisi kikwetu Waluhya lazima tusongeshe sweta nyuma.
Eh, lazima unawe mkono, si ndio? Ndio mambo ijipange vizuri.
Luhya lands.
Ah. Ndio hiyo sasa.
Alafu kitu kingine umejua huyu msee ni wa sembe.
Eh, sisi
Imagine mimi hata nimeingia saa hii.
Oh.
lazima tukule ugali.
Mm.
Ah, ndio hivyo kabisa.
Thank you, thank you.
Ah. Ndio life. So endeleanga, hii hakuna kupigiwa firimbi.
Ah,
Oh, ukimaliza unaanza. Mm.
iko tu sawa.
Ah.
Mimi sina problem, lakini leo umeamua nilete high table.
Mhm. Eh, ndio hiyo.
Leo umeamua ni surprise na high table.
Oh, ukule. Mimi nakuanga na nguvu, shika hivyo nikusupport. Nimesupport. Haitatoka. Oh, sawa. Mhm. Sisi tuko kukula, unajua ndio inatengeneza mwili saa zingine. Mhm.
Ni kweli.
Ah.
Sorry.
Nakwambia nikifika nilikuwa nashindwa huyu ni nani? Nilikuwa nafikiria ni nani umechange?
Nimechange aje sasa niko.
Ah, sana sana sana.
Mimi niko kawaida tu venye nakuanga.
Yaani wewe unaona sisi tunakonda.
Asante.
Siri ni gani?
Siri. Siri unabaki tu kumtegemea Mungu.
Hiyo ndio siri.
Ukitegemea tu Mungu, ambie Mungu ni wewe tu ndio nafuata, yeye tu atakuonyesha mwelekeo bwana.
Okay. Sina hata mimi nategemea Mungu na sinoni.
Sasa unajua kunona si kitu ya kusema ati sasa lazima, na tena si lazima tunone.
Ama kuna kutegemea ingine. Ehe.
Cha maana uko mzima, si kweli?
Eh, kweli.
Ukiwa mzima mambo yote nakuanga sawa.
Ehe. Hii fund ni poa.
Ndio hivyo. Sawa, asante. Sawa, asante.
Link ni poa.
So nasikia.
Ehe.
So mimi niko nimeona nitulie, nikaona hii masaa ni ya saa 7, nayo utakuna usinipigie story alafu nianze kuzimia hapa, uanze kushindwa sasa kuliendaje.
Okay. Ni kweli. Sikuwa nime ni sawa. Ipo tu sawa.
Sisi ni Waluhya, si unajuanga venye tunakulanga hiyo ingine ya kienyeji kienyeji.
Yeah. Tunaitanga kienyeji tu.
Otherwise,
Mimi ni manze nilifurahia.
aha, aha,
Niliona chenye ulifanya. Usishangae nini naongelea. Wewe unajua chenye ulifanya. Na ni hivyo tu. Mimi by then nikifanya kuenda kwa huyo mama, sikuwa najua kuna support itakuja tokea hivyo. Mimi nilienda tu ile ya kujaribu kuona kama kuna watu wanaweza msaidia.
Okay.
Na nilikuwa nime lose hope. Nilikuwa nime lose hope nikaona hawa wasee hakuna mtu atatokea.
Wenda wasema. Hiyo ni poa.
Na niliona umefika huko. Manze ni kitu ya maana sana. Hakuna kitu imenifurahisha kama hiyo.
Unajua
Nilikuwa nashangaa nani atatoka kusupport huyo madam.
kwa hii maisha ukitaka vizuri ni watu kusaidiana.
Yes. Okay.
Na unajua wakati mtu ako na shida, na hakuna mtu mwenye anaishi tu vizuri. Hata sisi wenye unaona hapa kuna mahali tumepitia.
Okay.
Maisha imewahi kutugonga siku moja mpaka unafika mahali unaona yenyewe sijui nitasaidiwa na nani, lakini baadaye Mungu anatokea.
Okay.
So kama Mungu amewahi kukusaidia akakupitishia mahali, nawe pia kuwa msaada kwa watu wengine.
Oh. Yes. Ni kweli.
So mimi niling'ang'ana kulingana na uwezo wangu, nikapambana.
Okay.
Na kwenye kuna milima nakwambia, niliona video wakati ulikuwa umeweka nikafikiria ni mahali karibu. We, nilitembea milima mpaka nikasikia nimesweat.
Aha.
Yaani huko hakuhitaji kufanya gym huko.
Ilikuwa safari ndefu na unajua mimi hata ndio nipatana na huyo madam, sikuwa nimepanga hiyo maneno ati ndaenda kuona mtu. Lakini venye nilielezewa hiyo maneno iliniuma. Na huyo madam mlichukua muda kupatana naye mwenye niliconnect?
Alikuwa tu karibu wakati nimpigia simu akaniambia kwa mahali, tukaenda tukakutana na yeye, akanielekeza mpaka hapo.
Okay.
Japokuwa hiyo milima nakwambia ndio ufike pale.
Aha. Lakini nilikuwa nimeamua kama atakataa, nilikuwa nimeamua mimi tutaenda na wewe.
Nilitembea.
Nilikuwa nimeamua tu hivyo, tutaenda na wewe in case akatae.
Huyo mama maisha anaishi, we hiyo hiyo ni hatari bwana. We, anakwambia hii dunia watu wanapitia. Ukifikiria pengine ati una shida, unapata mwenye ana shida kukuliko. So tulijaribu venye tuliweza,
Kweli.
yani ni Mungu tu, tuseme ni Mungu.
Yeah.
Sababu kujitoa moyo, kujitoa si ati lazima ukuwe na vitu mingi ndio upatie mtu.
Ni kweli.
Hata ukiwa na ile kidogo unagawia mwenzako, naye Mungu anakubariki.
Nilikuwa nashangaa venye umeniuliza mambo venye utapata huyo madam. Nilikuwa naona kama unanipima. Unajua sometimes kuelewa polisi ni kitu ngumu.
Kwani mnatuchukua namna gani?
Kuelewa polisi ni kitu ngumu. Unaweza ona maybe anakuchunguza. Anakuchunguza. Na unashangaa anasema anataka kwenda kuona ule mtu, kumbe upate ni kuchunguza ananichunguza.
Ni maisha tu. So kitu ya maana ni kuamini tu Mungu na kupambana tu tuone, lakini mimi nashukuru mahali tuliwezea kufanya hiyo tulifanya kulingana na venye Mungu alinisaidia, na natumai tu watu watamsaidia, sababu bado ako kwa hali ngumu.
Okay.
Unajua tukisaidia mtu leo atakula leo, kesho bado kesho hiyo ingine anataka pia tena kukula, si ni kweli?
Yes. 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 Yeah, ni kweli.
Hasa sana ukiangalia ile nyumba anaishi si nyumba mzuri, na ni mtu ako na paka na mtoto ambaye anataka kwenda shule, so unapata mahali hata wanalala shida tupu. So nikaona kwa uwezo wangu acha nifanye tu kitu ile naweza, angalau apate mahali pazuri pa kulala.
Ehe.
Mwingine akijitokeza tena asaidie pa kujenga, akae mahali pazuri, sababu unaona ile nyumba kweli mvua ikinyesha hakuna mahali pa kulala, unaona?
Na watu wamekuwa wakiuliza ulipotelea wapi?
Mi niko, si ndio huyo mimi hapa? Mimi
Umefichia watu white sana bana.
niko.
Mpaka watu wakaanza kushindwa. Kwani huyu Alienda bila kutuambia kwa heri.
Mimi niko bado nawapenda wote. Niko mzima, cha maana kuwa mzima, si ni kweli? Mzima ikiwa hakuna ubaya.
Hata video ndio ilifanya nikutafute. Hiyo video by then nimeona video na nilifurahia sana. Nilifurahia sana sana.
Ndio hivyo tu.
Na ndio maana nikaamua hata mimi nikutafute juu sasa hivi tunaongea hivi saa hii. Najua saa hii mimi najitegemea. So wewe unajua mahali uliniacha.
Kujitegemea ndio. Kujitegemea aje?
Saa hii tu mimi niko kwa streets. Nafanya shughuli zangu, kung'ang'ana tu.
Wow. Hiyo ni poa. Kitu ya maana nimekuambia, ukitegemea Mungu hakuna kitu iwezekani.
Yes. Ni kweli.
Bora tu uko mwaminifu na unafuata njia za Mungu.
Yes. Yes.
Mungu atakupigania. Kama huyo mama sasa tuseme alikuwa anajua aje tutafika hapo all the way kutoka Nairobi to Kakamega.
Hakujua.
Tunaona hiyo ni kitu kingine ya kujua kwamba huyu ni Mungu. Sababu ukiangalia hata mahali anaishi ndio mtu kuja ufikia mahali alikuwa anakaa pale, ndio ujue Mungu ni Mungu ambaye anapasua miamba. Unajua Biblia inasemanga anapasua miamba. Inamaanisha hata ujifiche ndani ya pango, akitaka kukufikia hapo, atakufikia tu.
Okay.
Sasa unaona mama kama yule huenda pengine alikuwa anaishi kuomba na ndio ikafika siku yake.
Ni kweli.
Unaona haikujalisha ati ni milima, haikujalisha ni nini, lakini tulifika.
Yeah. Okay.
Hiyo kumaanisha kwamba wakati tulifika hivyo, naye Mungu sasa amemuonekania.
Yeah, juu hata unaona kule, okay, mimi vile nilikuwa najua madam kama huyu before apate usaidizi. Of course ni ngumu. Juu hebu imagine kuinsist mtu kutoka huku ama kutoka huko West. Juu of course amekaa miaka yake huko na hajakuwa akisaidika. So kuinsist watu ilikuwa ngumu. Na hapo ndio nimeamini unaweza fikiria ni mchezo kitu ambao unachukua, hujui ni nani unaona.
Ah, kabisa ya.
Ni wangapi wanaona. Na mimi hata mimi nilikuwa tu na ile imani kuna mtu tu mmoja ataona aamua atakutokezea kusaidia.
Hapa ni kweli.
Na nilifurahia sana. Sana sana sana. Hii kuona hiyo video ni kitu ambayo ilifanya nikafurahia. Yeah.
Hapo ni kweli. Kitu ya maana ni kumtegemea Mungu bana. Yaani hakuna chenye hakiwezekani wakati ambapo uko kwa Yesu, yeye anakupigania.
Kweli. Yes. Okay. Yeah, ni ukweli.
Mi niko nimekuwa nimepumzika kidogo, nikasikia nimetulia akili vizuri.
Yeah. Yes.
Sasa nimerudi nataka kufanya kazi.
Okay.
Nataka nifanye kazi.
Nimeona. Nimeona umeamua.
Nataka nipige job na nitapiga job sehemu zote mbili.
Okay.
Sasa tumerudi, kazi iendelee kama kawaida. So kitu moja naweza kuambia, umesema unajitegemea na kitu ya maana tu kufanya nini ni kuwa tu mwaminifu.
Yes.
Usijaribu kufanya kitu ambaye itakukosea heshima ama kufanya vitu ambazo yani zitafanya, yani unajaribu tu kuangalia ni nini unafanya.
Yes.
Hiyo ndio kitu ya maana.
Okay.
Hiyo tu naweza kuambia. Alafu mtu aanzie mwanzo mdogo usongesha mtu mahali, si ni kweli?
Yes, yes.
So kitu ya maana naweza kuambia, tia bidii, fanya kazi na uombe Mungu na uende church by the way.
Okay.
Sio ati useme tu nang'ang'ana tu alafu huyo Mungu mwenye unataka akubariki na hutaki kukuwa na uhusiano wake karibu.
Anaendanga. Msifu, yeah.
Unajua lazima kuwe na uhusiano, hata baba yako ama mama yako mzazi lazima kuwe na uhusiano mzuri na yeye, ndiye hata ukimuitisha chenye unataka kwake anakupatia.
Yes. Yes.
Lakini sasa mama yako akikutuma ama mzazi anakutuma unakataa, alafu ikifika saa ya shida unamwambia nisaidie, hawezi kusaidia.
Okay.
Ndio hata Mungu vile vile, ukitaka kusaidika, penda Mungu, tumikia Mungu, unaona?
Okay. Yeah.
Ukishamtumikia sasa kila kitu inakuwa sawa.
Na niulize, na utaniruhusu tu ni kuinterview juu mimi kando na hiyo nimekuja kuinterview.
Ana umekuja kuni interview mimi.
Kuinterview. Kuinterview wewe nijue. Juu ni maswali watu wanajiuliza. Ni nini umeanzisha ambaye nimeona ukifanya juu haiwezi kuwa tu uliamua unaenda kusaidia huyu madam, lazima kuna wito ndani yako. Nini hii uliamua?
Unajua, nikuambie kitu moja, hata sana tukiangalia si ni hoteli, na ukitaka kujua mawazo ya mtu ama kitu chochote ambacho kinajengwa huwa kinaanza na mawazo, na sana sana ni wakati mtu anaweza kaa hivi akawaza kitu kufanya, inakuwa ni zile ndoto za mtu, yani zile zinaitwa dreams, eh?
Yes. Okay. Yes. Yes.
Unaweza kuwa na dream ya kutaka kufanya kitu fulani, huwa unawaza kutoka mbali na unaijenganga inaisha hata kabla haijaonekana kwa macho, si ni kweli?
Yes. Yeah.
Ukiona kama hizi apartment, kama hii nyumba tuko ndani sasa hii ya hoteli hii mkahawa, hii ni mawazo mtu alikuwa nayo na aliwaza akaiangalia mpaka kila kitu akaiona imekamilika. So wakati alianza kuijenga, kimetokea ile kitu alikuwa anataka, unaona?
Yes, yes.
So ukiangalia hiyo, umeniuliza swali, umesema umeona nimeanza kitu na ilikuwaje. Kumbuka kitu ya kwanza, sisi ni wanadamu, si ni kweli?
Yes.
Na tuna mapito mbalimbali, yaani kuna maisha ambayo watu wanapitia tofauti, alafu unapata kwamba kuna shida ziko, si ni kweli?
Yeah.
Na hasa sana mtu ambaye umeipitia shida, ukisikia mtu mwingine anasema shida, unaweza kujua anaongelea nini.
Yes.
Lakini kama wewe hujawahi pitia shida ama hujawahi kuwa mgonjwa ama hujawahi umwa na tumbo, mwenzako akikwambia anaumwa na tumbo, hautaichukulia uzito kwa sababu wewe hujui.
Hauwezi jua. Yes. Yes. Huwezi elewa. Yeah. Yeah.
Lakini kama wewe umewahi kupitia, utakuwa na feel kama venye ana feel, na kama ni usaidizi utataka fanya nini? Kumsaidia, si ni kweli?
Yeah.
So kuhusu hiyo kusema ati umeona kitu nimeanza imekuwaje, nimekuwa nikiangalia mambo mingi sana, hasa kutoka nimelelewa sehemu nyingi sana, nimeona watu wakipitia magumu.
Yes. Yes.
Unapata mtu anaweza kufa kwa sababu ya mawazo kidogo tu yenye tu labda pengine ni mtu mmoja angetokea tu na amalize hiyo shida, alafu unapata kwamba yeye anateseka na anapotea.
Yes. Yeah.
Lakini akipata mtu wa kumshika mkono, utapata mtu anapata tumaini. Na si tu kusaidia mtu kwa sababu atumpatie chakula.
Kweli. Yeah.
Sana sana inakuwa tena ni vizuri ukisaidia mtu, msaidie alafu muonyeshe njia ya kupata hiyo chakula mahali inatoka. Si ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Umesaidia mtu sikatai, lakini sasa kama umemlisha leo na kesho nani atamlisha?
Yes.
So unajaribu njia ambako uone huyu mtu ameamuka aanze maisha yake.
Ni kweli. Yes. Kweli.
So mimi nilikuwa na hiyo ndoto kutoka kitambo, nikawa nasema watu wengine wako wanateseka mahali na wanakosa ni nani atawasaidia.
Okay.
So nikasema Mungu akinijalia, si ati kwa sababu nikuwe tajiri ati ndio niweze kusaidia mtu. Vile tu nimekuambia, unajua kama wewe uko na roho ya kusaidia, tuseme ukiwa na shilingi 100 na upate mwenzako ana njaa, ana shida, usiseme ati kwa sababu ni yako tu kule.
Okay.
Peana hiyo yenye uko nayo mgawane. Kula hiyo yenye uko nayo, pea mwenzako akule.
Ni kweli. Yeah.
Naye Mungu atakubariki, atafungua njia kesho. Utapata double ya hiyo na utakaa salama, unaona?
Yes. Yes.
Lakini ukiacha mwenzako anakufa pale, unaona na nyinyi wote ni wanadamu, mnategemea Mungu mmoja.
Mbaya. Yeah.
Huyo huyo Mungu mwenye wewe unaomba ndio yeye anaomba. Na pengine Mungu amekufungulia na akakuonyesha kwamba kupitia kwako wewe usaidie huyo, si ni kweli?
Yes. Yeah. Yes. Kuna mwenye atasaidia. Yes.
Alafu wewe umewacha. So utapata umeishi vizuri leo, kesho unaanza kuteseka. Kumbe unalipia gharama kiboko Mungu amekuchapa kwa sababu kulikuwa kuna mtu alileta pale mbele umsaidie wewe ukakataa.
Yes.
So mimi nikasema Mungu akinisaidia kwa uchache wenye mimi nitakuwa nao, yani kwa ile mapato kidogo nitakuwa ninapata, wacha nisimame.
Kweli. Yes.
Maana hizi vitu ni za dunia.
Okay. Yeah.
Nikwambie kitu ya kwanza, hakuna kitu, unaona hata ukuwe na mali mingi kiasi gani, yote ukuwe sijui nani, hata ukuwe na magari 100.
Yeah. Yes.
Imagine gari yenye utatembelea ni moja tu. Hizi zingine hata kama umezipaki kwa nyumba zitakaa pale, hazitapata mtu wa kuendesha.
Ni kweli. Kweli.
Lakini kama wewe ni mtu mzuri, peana watu wengine wafanye nini?
Watumie.
Watumie, si ni kweli?
Yeah.
Hiyo sasa ndio maisha tunafaa tuishi, ambayo ni ngumu sana, ni ngumu sana kupata, inafanyika pia inahitaji kujitolea na moyo.
Yeah. Yeah, na ndiposa nauliza in short, huu ndio mwelekeo ambao umeamua kuchukua ama ulikuwa unajaribu tu kufanya charity kwa mama peke yake?
Unanipata? Sio yeye peke yake, na vile tu nimesema mara ya kwanza, watu wanateseka, si ni kweli?
Okay. Yes. Yeah.
Na kitu ambayo mimi nafikiria na chenye naomba, ninaomba Mungu anisaidie, kwa sababu hiyo ni ndoto nilikuwa nayo, anisaidie tu kwa hiyo njia, kwa uwezo nitakuwa nao, sitachoka kufanya ama kutenda wema, si ni kweli?
Yes. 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 Yeah.
Nitajaribu niwezavyo tusaidiane, maana shida ni mingi, ni wengi tu nimepata, hata wengine unapata mtu amekosa hospitali, ameenda vizuri kweli, ametibiwa, lakini ameandikiwa madawa ya shilingi tu hata 200 amekosa, hana.
True. Yes. Ameshindwa. Yeah.
Na wewe Mungu amekubariki uko nao. Sasa kuharibu hiyo pesa, labda pengine uende ufanye vitu zenye hakuna, sio saidia huyo mtu.
Yeah.
Haya, kama ni kuomba, unasema unaomba Mungu na abudu Mungu, sio ufanye kwa matendo.
Yes.
Huyo mtu amekosa shilingi 200 ya kwenda matibabu, na wewe unatoka hapo unaenda unaharibu 200 kwa shughuli yenye hata haijakusaidia.
Okay.
So ujinyime hiyo nafasi pia huyo Mungu amsaidie, alafu Mungu akusaidie pale mbele, si ni kweli?
Yes.
Mimi nakumbuka kitambo kidogo, yani kuna wakati tu nilikuwa nimekwama mimi.
Yeah.
Nilienda siku moja mahali tukawa tumeahidiana na mtu tupatane town, na nikatoka, sikukuwa na fare, japokuwa nilikuwa na fare tu ile ya kufika town tupatane, na mawazo yangu yakaniambia, juu nilielewa huyo mtu ni mtu ambaye ana uwezo ambaye angenisaidia, so nikajua mimi nikifika town nitaongea na yeye atanipa fare ya kurudi.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Okay. Yes.
Wakati nilipanda nikafika town, nikampigia simu, Na tulikuwa tumeongea na yeye vizuri, akasema anafanya nini, anakuja.
Yes.
Kumpigia simu, imagine simu nilipiga, nikapiga, nikapiga simu hakuchukua.
Okay.
Nikapiga simu hakuchukua. We, nikashindwa sasa nafanya namna gani? Ikabidi niende stage, nimesimama na fare ilikuwa 70 bob peke yake, na hiyo pesa sina, na mahali naenda siwezi tembea mguu.
Okay.
Unajua ilibidi sasa niende kwa stage ya matatu mahali napangia, nikapata wanapanga, nikaambia mwenye alikuwa anapangisha gari, kamwambia naomba tafadhali kama naweza ingia kwa gari yako, tukifika kwa center mahali penye nashukia, kuna duka iko hapo, mimi najua huyo mtu mwenye duka, nitaenda pale kuitisha pesa alafu nikuje niwapatie.
Yeah.
Huyo mtu aliniuliza kwenye unaenda fare ni ngapi, sababu yeye alikuwa ule mtu mwenye anaandika magari zikitoka.
Yeah.
Nikamwambia ni 70 bob. Akanipatia 70 bob, akaniambia hiyo wewe enda pafani, nifika nyumbani usinilipe. Unaona, sasa kuna vitu vingine nimepitia, nikaona huyo ni mtu alikuwa na moyo wa kusaidia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Alinipatia 70 bob, nikapanda gari nikaenda, sikumlipa.
Yeah. Okay.
Unaona, kutoka hapo mimi nikajua Mungu, yani ikanifunza vitu vingi.
Yeah. Yeah.
So kwa hiyo experience hiyo muda wote nilikuwa nikiona kumbe ni vizuri mtu kusaidia mwenzako, na ni mambo mengi mengine nimesahau, hata ingine siwezi elezea, lakini nikasema wacha na mimi Mungu akinisaidia nitajaribu pale ninaweza, kwa wale ambao nitakuwa napata nawasaidia.
Okay. Yeah. Oh, na swali bwana DCI,
Ungekuwa nakunywa juices juu nimeleta.
haina shida tu. Swali ni ilikuwaje ukaamua ufanye hii maneno kwa YouTube? Ilikuwaje?
Unajua vile tu nimesema watu moyo wa kusaidia.
Yes.
Kuna mtu anaweza kuwa kwa mahali na pengine ana moyo wa kusaidia, lakini hajakutana na mwenye ako na shida ambaye anataka kusaidiwa, si ni kweli?
Yes. Okay. Kweli. Yeah.
Na kuweka YouTube sijaweka kwa sababu ati nataka kujinufaisha. Hakuna kitu mimi nataka pale, mimi niko na kazi yangu nafanya.
Okay. Yeah.
Niliweka pale kwa sababu ya kunaweza kuwa na mtu kama ile video umesema umeiona.
Yeah.
Kumbuka huyo mama mahali anaishi ni kwa msitu, na maeneo anaishi ni mbali, inahitaji fare na tena si pesa kidogo ya kusafiri mpaka ufike kule.
Yeah. Ni kweli.
Ukifika kule ni mashinani bado, unaingia tena mpaka unachukua pikipiki, unafika pa pikipiki sasa inakuwa pikipiki haiendi, sasa ni wewe utumie mguu, unapanda mlima mpaka une.
Yeah. Miguu, yeah, naelewa. Yes.
So nikaona kuna mtu anaweza kuwa kwa Nairobi anataka kusaidia mtu, lakini sasa hajui ni nani huyo atasaidiwa, si kweli?
Yeah.
So nikaona nikitumia hiyo njia, na sijaweka pale ati niombe watu pesa nipeeni nisaidie mtu, nimeweka pale mwenye ataguzwa kwa mtu ambaye tunasaidia ashirikiane na sisi kusaidia.
Yes. Yes. Na ule, yeah. Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Kwa sababu kitu ya kwanza unaona ni nini? Huyo mtu si unaona tulienda tukasaidiana, nikachukua, nikang'ang'ana, nikampatia chakula kidogo, ile tu nilikuwa na hiyo uwezo hiyo, maana sikuwa na uwezo wa kusafiri, ulikuwa ndani, so singeweza kufanya zaidi ya vile nilifanya.
Yes. Okay. Yeah.
Kukawa kuko na hiyo nini ingine, kukawa kuko na hiyo sasa mahali pa kulala ikawa kwake ni shida, unaona.
Okay. Yes. Yes.
Na ni huyo huyo mtu mmoja mwenye ako na hiyo shida, huyo huyo mtu mmoja bado kukawa kwamba tena chakula hana, unaona.
Yes. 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 Yeah.
Huyo mtu mmoja bado ako na mtoto ambaye bado amefukuzwa school fees, unaona sasa.
Yes. Yes. Yeah.
So nikaona ni vizuri nikiweka hapo, mwenye atakuwa ako na haja ya kusaidia, sababu sasa unaona nimefanya ile ya kununua hiyo mattress, atalala mahali kweli, yes.
Yes. Yes. Yeah.
Na kitu cha kwanza nyumba yenyewe inanyesha mvua, so unapata hata hiyo mattress tumenunua bado saa hizi mvua ikinyesha itainyeshea tu.
Ndio. Yes.
So ikakuwa ni kwamba nikiweka hapo mtu mwenye atataka kusaidia kwa kupenda, si kwa sababu ati hakuna mtu analazimishwa na hakuna mtu amefusiwa.
Yeah. Yes. Yes.
Ule mtu atasikia kwamba yenyewe huyu mtu anafaa kusaidia, maana ni kitu inaonekana waziwazi tu.
Yes.
Unaona hiyo nyumba venye inatakana kujengwa.
Yes.
So kama kuna mtu anaweza taka kusaidia, anaweza kusupport na huyo mama akajengewa nyumba.
Na nikuulize, mimi nakupata vizuri afisa. Unajaribu kumaanisha ile ya okay, hata mimi uliona video ndio ukakuja kumsaidia.
Ndio hiyo sasa.
Na target yangu pia mimi ilikuwa ni mtu aone aguzwe akuje. Though kulikuwa na promises mingi kutoka watu kadhaa, na sijui ni ile wakati, kuna wakati simu yangu ilikuwa na mambo mengi, nikakuwa niko mteja. Hata kuna mwanadada alikuwa anapanga kumtembelea huyo madam, lakini ikakuwa simu yangu iko mteja.
Okay.
Lakini yako nilishangaa ilikuja tu mara moja, na kesho yake nasikia ulikuwa huko, na mama alifurahia sana. Niliambiwa alifurahia sana chenye ulifanya.
Okay.
Now mimi hivi DCI Godfrey, watu wengi wanakujua, hata watu ambao wanakutazama kwenye hii channel wanakujua. Unajua hujawaambia uko na channel? Hujawaambia uko na channel ya kufanya hiyo charity?
Na ndio maana nimesema hiyo channel ambayo unazungumzia Hatujaiweka hapo kwa sababu ati kuna kitu nataka kufanya.
Yes. Yes.
Hakuna kitu nataka kufanyia pale ama ati ni michango nataka nisaidiwe.
Yes.
Nimesema nimeweka hiyo kitu hapo kwa sababu mtu yoyote mwenye ataguzwa, na si huyo mama peke yake, ni watu wengi ambao wako na shida, si ni kweli?
Yes. Yes.
So mtu mwenye ataona kweli kabisa anaweza taka kusaidia huyo mama, vile tumesema Mungu hukuja kwa njia mingi.
Yes. Yes.
Kama huyo mama hakujua mimi naweza kufika, vile vile wewe ndio ulikuwa wa kwanza kufika, kwa sababu niliona video hapo kwako na nikaona imeniguza.
Ni kweli. Yes. Yes.
That's why nilikuulizanga nikakuuliza huyu mtu ulimpata wapi, hako wapi?
Yes.
Na unajua saa zingine nyinyi mnakuwa na mambo mengi, ndio maana nilitaka kuhakikisha nijue kama hii kitu ilikuwa ni ya kweli. Na kweli wakati niliona video nikasema nitaifuata.
Yes.
Wakati nilifanya hatua ya kuenda mpaka pale, ndio nilipata kweli yenyewe mama ako kwa shida na anaishi kwa hali ngumu.
Yes.
Sasa unaona tumenunua mattress, ukweli ni kwamba atalala, lakini sasa mvua ikinyesha hata mattress yenyewe itanyeshewa na mvua.
Yeah. Na ni poa na DCI mimi pia nimeshukuru kwa ulifanya, na unajua wengi, na ni ukweli wengi walifikiria huenda ni hizo. Unajua saa hii Kenya imeharibika, tuseme dunia imeharibika, watu wanatake advantage ya wengine. Unapata mtu, hakuna mtu kama huyo, unapata mtu anakuja anaambia mtu tunaweza panga hivi na hivi, lakini ni heri wewe ulihakikisha ukapata kumbe hii kitu ni ukweli. Na sasa hivi ambavyo umekuwa kwa huyo madam, mpango wako ni gani?
So mpango nimekwambia, kumbe kwanza niko busy na kazi, na hiyo kitu tumesema vizuri sana kwamba tunajaribu vile tunaweza, si ni kweli?
Yes. Okay.
Na hatutaki tena tufanye kitu ni kama tunafanya mchezo wa kuigiza ama tunataka kufurahisha watu.
Yes.
Na unajua tena mambo kama haya ikifanyika watu hujitokeza tena na uongo, si ni kweli?
Ni kweli. Yeah.
Utapata mtu atokee kesho aseme, ama mtu aone kuna watu wanasaidia, tena upate huyo mtu anatokea na kusema kitu moja.
Yes.
Acha nikwambie, hatufanyi kwa sababu ya kusema ati tunafanya tu kwa sababu ya kufanya, maana watu ni wajanja.
Yes.
Kunaweza jitokeza mtu atokee tena asema ana shida anataka kusaidia.
Kweli.
Alafu tumesema kitu kingine, ukimtegemea Mungu, Mungu yeye hutengeneza nafasi yako tu ya kubarikiwa, na Mungu awanga anatumia mtu tu kama wewe, anakuja anakusaidia, si ni kweli?
Kweli. Yeah. Yes. Ni kweli.
Na huyo mtu akishatokea, si unaona anakuwa vile tu tumesema, huyo mama mahali anaishi, hata ukiangalia kama wewe uko na macho ya kawaida, haungewahi fikiria unaweza kufikiwa na muujiza mahali kama pale.
Yes.
Unanipata?
Ni kweli.
Sasa unapata nimesema aje, hiyo tumeweka tu hivyo. Kama huyo mama atasaidika, na tena kama Mungu ataguza mtu mwingine tumfikie, tumpate, tutakuwa tunatumia hiyo njia.
Yes.
Lakini hatutakuwa tunahitaji simu za kupigiwa.
Okay, okay.
Hiyo nani azileza kilia?
Yes.
Hatutahitaji simu mtu anipigie simu aniambie ati kuna mtu fulani mahali fulani anataka kusaidiwa. No.
Okay.
Hiyo tu ni tumesema kama kutatokea mtu yenye watu wanaona, hata we ukienda unafanya uchunguzi.
Yes.
Maana mimi niko na watu wangu wenye watakuwa wanaangalia. Ukiniambia kuna mtu ako na shida mahali, lazima kuna watu watakagua vizuri, waangalie, wajue kama kweli ni ukweli.
Yes. Yes.
Maana hatuwezi anza tu kufanya tu ni kusaidia kusaidia, tukatai kusaidia kuzuri, lakini watu wasitake advantage ya kuja kuingia na kuanza kuleta porojo wakisema wanataka kusaidiwa.
Yeah. Oh. In short, Godfrey is a foundation, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Ya kusaidia.
Ndio hiyo sasa.
Na sasa kuna mahali umesema hutaki watu wakupigie, wakupiga simu wakisema kuna mtu mahali fulani, na sahii tuseme kuna mtu ameamua anataka wewe usaidike, huyo mama asaidike. Sasa unajua lazima kuwe na mawasiliano.
Na ndio nimesema kile hujanielewa, ule mama kusaidika tayari watu wataangalia.
Yes.
Kuna ile njia tutatumia na wenyewe wataona vile mtu anafaa kusaidiwa, si ni kweli?
Yes. Okay.
Nimesema hivi, kuna watu wanaweza kujitokeza, mtu aanze kuleta uongo, si ndio?
Yes.
Na kuleta mambo mengine.
Okay.
Hiyo ndio nimesema kidogo, hiyo hatutaki.
Oh, fake promises. Okay.
Tunataka ile kitu yenye inaonekana. Na nimesema hata kama kuna mtu ako mahali, kwa sababu unajua siwezi jua kila mtu mwenye ako mahali anataka kusaidiwa.
Ni kweli.
So kama kuna mtu mwenye labda anaweza kuwa na shida kama huyo, so unaona kama singeona hiyo video ulikuwa umeweka kwa channel yako, mimi singejua kuna mtu kama huyo anafaa kusaidiwa.
Yes. Ni kweli.
Niliiona ikaniguza, na mimi nikasema upande wangu nitajaribu nifanye nini, nifike.
Yes. Oh, yes.
So kunaweza kuwa tena na mtu mwingine mahali, na nimesema kama kutakuwa na mtu mahali anahitajika kusaidika, na mimi niende, kuna watu wangu nitatuma waende waangalie, waniletee ripoti kamili, na mimi pia nifuatilie nione.
Yes.
Tukishapata ukweli, tunajaribu sisi kama penye tunaweza, na tunahusisha watu pia, si ndio?
Yes.
Alafu hao watu wanafanya nini? Mtu anafanya chenye anaona anaweza, pasipo kulazimisha na pasipo kuitisha.
Okay. Yes.
Unanipata?
Oh, yeah, I get.
Ah.
Sasa mimi hii ya mwisho ni ombi langu, na mimi sijui utaichukuliaje, na hiyo inaweza kuwa pia ni ombi la watu wengi sana.
Mhm. Aha. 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 Mm. Mhm.
Unajua mtu asipoongea huwezi jua.
Mm. Mhm.
Mimi ningekuomba
Mhm. Mhm.
uweze kuja kwenye live yetu uongee na watu kadhaa, Na pia ueleze juu huenda yes, najua maybe uko na YouTube channel na watu wamekuona wakajua, wenye wanakujua na kujua, lakini huenda kuna mtu hajajua na mtu anakupenda sana.
Mhm. Mhm.
Na sijui kama ushaijua ni kipenzi cha watu. Sijui kama ushaijua.
Hiyo sasa ni wewe unasema.
Ah, wewe ni kipenzi cha watu kweli. Hey, mtu akisikia tu unakuja pale fulani, anakuja kusikiza unasema nini. By which ni poa.
Okay.
Mimi I'm doing this because hata mimi nafurahia venye umesaidiwa mama. Na najua watu wengi wakiona itakuwa pia maana.
Okay.
Utapata mtu anasema nataka kwenda kuona huyo mama. Utapata mtu anasema nataka kwenda kumuona.
Okay.
Unamdirect, tunamdirect iko hivyo. So mimi ningekuomba Godfrey, kwa nini usikuja kwenye live yetu?
We, sasa umeamua sasa.
Yeah, nimeamua.
Ah.
Yangu live yangu si live yetu, live yangu.
Ah.
Yeah.
We,
Kwa nini usikuja kwenye live yangu?
sasa hapo umenipea mtihani nani?
Ukuja hata usalimie watu.
Ah.
Tuone mambo itakuwa vipi. Juu kuna mtu hajakuona na unajua vizuri wewe ni kipenzi cha watu. Wewe unajua uamini hivyo, lakini mimi najua. Na unajua mimi najua kwa njia gani?
Ah.
Nimekuwa na YouTube channel na najua.
Okay.
Yes. Na unajua pia mimi nashukuru sana kwanza mahali ambapo nimekuja watu wakanijua through YouTube channel. Okay, ambaye nilikuwa naye ni mtu ambaye alinifunza mambo mengi sana. Unaona?
Okay.
Akinielezea hekima ni kitu ya maana. Hekima venye una handle mtu ndio itakuwa hivyo.
Ndio hiyo sasa. Okay.
Ndiposa singekuja kwa njia mbaya. Ndiposa nikaamua nikuja na njia ya hekima, nikuongeleshe kulingana na venye unajua behind kuna mwalimu, behind kila kitu kuna mwalimu.
Aha. Okay.
Sio kila kitu tu nilianza nikakuja niko na channel.
Uh-uh.
Hapana, and my people wanajua safari ambayo tumetoka now they know me. These people wananijua from the start up to now.
Okay.
Juu kuna watu ambao nilianza nao nikiwa na 5 subscribers until now ninaelekea 7K subscribers.
Okay.
Yeah, by which hao watu wangetaka pia kusikia kutoka kwako.
Okay.
Wajue ni decision gani DCI Godfrey ameamua kuenda nayo.
Itakuwa namna gani?
Ni njia ambayo ameamua ni hii. Juu watu, by the way, of course I know these people can support.
Okay.
These people can support if wanapata mwelekeo na wanatakanga uhakika.
Okay.
All I know, these people wanatakanga uhakika.
Okay.
Wataki kitu ya kubahatisha.
Nakubahatisha.
Wakipata uhakika, that's all.
Okay.
Lakini mambo ya kubahatisha, they can't.
Ndio ni shida.
Na utapata wengine pia kwa safari yako atatembea nao, kwa sababu unajua hii safari ambayo unaanza ni safari ambayo watu wengi wako willing.
Okay. Okay.
Lakini kupata mtu ambaye ako na msimamo kamili ndio ngumu.
Okay.
Si unaona? So mimi ningekuomba, sijui unaona aje, ukuje kwenye live yetu.
Okay.
Yeah.
So mimi sikatai ile tunaweza fanya, wewe utajipanga tu. Ukishajipanga uniambie siku. Bora unipigie simu mapema uniambie, juu unajua sasa hii nimerudi kazi.
Nishajipanga. Okay.
So wakati nimerudi kazi pia lazima tukue na time. Alafu naona nimekaa muda mrefu nikiwa siko kazini.
Okay.
So unajua kidogo niko tight kidogo.
Okay.
So ni wewe utaangalia masaa yako uniambie mapema.
Okay.
So ukijua kama ni kesho ama kesho kutwa, nipange vizuri uniambie utakuwa saa fulani, alafu mimi nijipange tu.
Okay.
Nikishapata hiyo nafasi si nikukuja nitakuja tu.
Okay.
Sina shida kwa sababu nimekuambia kitu ya kwanza, hakuna haja mtu dharau mtu na hujui mtu kesho yake ni gani.
Yes. Ni kweli.
Utadharau mtu leo alafu kesho upata amefanikiwa na wewe uko na shida unahitaji msaada wako.
Yes.
Utashindwa kujieleza mbele yake. Si ni kweli?
Ni kweli. Yeah.
So mimi na kwanza nikuseme tu Mungu akusaidie na nakuombea pia Mungu akusaidie kwa sababu hiyo ni kujituma.
Amen. Yes.
Wewe nakumbuka kulikuwa na sehemu umevumilia ukapita mambo magumu, wewe mwenyewe unajua ni wapi, si ni kweli?
Yes. Ni kweli naelewa. Yeah.
So kama ulifanikiwa mpaka umefika hapa, pia mimi nitakusupport pale naweza na nitakuombea tu Mungu akusaidie.
Okay. Yes.
So mi nashukuru vile umenielezea juu uliniambia unakuja, nikasema nitakungojea hapa.
Yes. Oh, yeah.
So niko tu hapa kidogo, nataka nipumzike, alafu nitoke nione watu kadhaa.
Yeah.
Unajua sasa nimeingia area kidogo, ndio kuiangalia.
Yeah. Na unajua umechange sana tangu utoke leave. Umechange sana. Unajua mpaka nilikuwa nimeshangaa.
Nimechange nini? Mimi niko kawaida, kwani nimechange na nini?
Lakini umekaa sana leave manze. Lakini ulikuwa una deserve kupumzika. Na kupumzika ulikuwa una deserve. So mimi nimeshukuru.
Yeah.
Mimi hata kama umenipa ruhusa ukuje, sikalishi.
Oho.
Mimi kesho napanga venye utakuwa kwenye live.
Okay.
Sikalishi.
Sawa sawa.
Yeah, mimi nitakupigia simu mapema.
Wewe utaniambia tu ukishanielezea, alafu ndio nitajua venye kutakuwa.
Yes. Yeah. Okay.
So wewe utanipigia simu, Uniambie tu, alafu mimi nikishajipanga mambo yangu atakuja tu.
Yes. Yeah.
Ndio hiyo sasa.
Also, unajua mimi napenda kuprepare mtu mapema. Pia tutafungulia calls pale kuna mtu anaweza taka kuongea na wewe direct. Akusalimie, juu wewe nimejua maisha yako ni ya utakangi mambo. I will try my level best watu waweze kuongea ongea na wewe juu nimeona watu wamekuwa wakirequest sana sana.
Okay.
Yes, juu wakati ambapo niliweka tu picha yako tu kwenye YouTube. Watu walisema wamekumiss bana. But nimeshukuru sana.
Okay.
Wacha tuone venye mambo itakuwa. Mimi nadhani nitaondoka.
Sawa. Okay, so ungemaliza juice tu alafu uende, nataka kimbia.
Yeah. Sawa. Haina shida. So guys, thank you so much. Leo nimehakikisha mpaka nimefika mahali yako. Nilikuwa nafikiria ananilenga by the way. I thought maybe anaona tu huu boys juu ame request na maybe nikaona ni mtu anaweza kuwa hana time. Nikaona tu mimi nikuje nibahatishe, but kubahatisha kwangu imefanya mimi nikampata. Now guys, wacha tumbring kwenye live yetu hapo kesho, tumlete kwenye live ama tulete leo jioni kwenye live yetu ndio tuweze kujua ni nini haswa DCI Godfrey ametupangia na step gani ana make. Juu najua ni mtu ambaye anapendwa na watu. So thank you so much guys, na kama huja subscribe manze, make sure you subscribe na wenye huja like the video, like the video ndio ifikie watu wengi, watu ambao walikuwa wanampenda sana DCI Godfrey. Yes, na alinikataza nisimuite DCI. Kwa nini ulikataza nisimuite kwa DCI kwa simu?
Naitwa Godfrey.
Godfrey.
So
Uliambia hutaki jina DCI tena.
Wewe niita Godfrey, nitaitika.
Okay.
Lakini sawa tu venye unapenda kuniita ni sawa sawa.
Okay.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.